Misko, mwisho wake ni mzuri. Sikutaka ni kuinue hapo, lakini utakuja kumalizia. Naomba sasa kwa ridhaa yako niwaite makadhi wetu wa pande zote mbili, pande wa kule Mbeya pamoja na Njombe, mikoa miwili majirani hawa, waje watusomee maazimio ya haya yote tuliyofanya. Na kwa nini tunasema watusomee maazimio? Maazimio haya yameandaliwa asubuhi hii na jopo la mashehe mlioongea hapa, lakini baada ya hapo tumeyachapa haraka haraka. Kwa hiyo hayakuandaliwa na taasisi moja, yameandaliwa na taasisi zote. Tusikilize kwa makini maneno mafupi yaliyoandaliwa kama maazimio, alafu baada ya hapo mwenyekiti utakuja kutuhitimishia kwa maneno maalum. Karibu sana.
Bismillahi Rahmani Rahim. Maazimio ya viongozi 160 wa taasisi za Kiislamu kwenye kongamano la kitaifa la viongozi wa taasisi za Kiislamu tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2025. Moja, sisi viongozi 160 wa taasisi za Kiislamu kutoka mikoa mbalimbali tuliokusanyika hapa tunamshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hotuba nzuri na muhimu sana aliyoitoa mbele ya wazee wa jiji la Dar es Salaam. Kwenye hotuba hiyo, Mheshimiwa Rais ameonyesha uungwana, mapenzi makubwa kwa taifa lake, uzalendo wa hali ya juu, na ameonyesha wazi dhamira yake ya kuwaendeleza Watanzania kwa kutumia rasilimali na tunu nyingi ambazo taifa hili limebarikiwa. Namba mbili, tunawasihi sana Watanzania wote wa dini, makabila na itikadi zao kusimama nyuma ya rais wetu na kumuunga mkono, huku wakitambua kwamba kiongozi wa taifa lolote anapokuja na mipango na mikakati kabambe kuongeza kasi ya kuliendeleza taifa na kuboresha maisha ya wananchi hukabiliwa na upinzani mkubwa. Tunawasihi sana wananchi wasimame na rais ili nchi yetu iendelee kupiga hatua kubwa na kufanya mapinduzi makubwa kiuchumi na kwenye nyanja zingine. Namba tatu, tunawaomba maimamu wote kote nchini, mijini na vijijini, maimamu wa misikiti ya taasisi na madhehebu yote watumie hotuba za Ijumaa kwenye misikiti yote Tanzania kuanzia kesho tarehe 5 mwezi wa 12 25 kuwasihi Watanzania kuendelea kuwa watulivu, kuendeleza upendo ambao ndio asili yao na kuepuka kubaguana kwa msingi wowote ule na kukataa kutenganishwa na kutumika kuharibu amani yetu. Maimamu na viongozi wa taasisi za Kiislamu watumie swala hizo za Ijumaa na kila mkusanyiko kuwaelimisha Waislamu na Watanzania kwa ujumla kuepuka na kuepusha vurugu za aina yoyote, na kila mwanajamii amnasihi mwingine kwa lugha inayojenga isiyo na viashiria vya uchochezi. Namba 4, viongozi wa taasisi zote za Kiislamu nchini waweke mkakati maalum kuwakumbusha na kuwanasihi Waislamu na Watanzania kuwapenda viongozi wao na kuwatii, huku wakiamini utii kwa viongozi ni ibada adhimu. Wakemee tabia ngeni inayoanza kuibuka ambapo baadhi ya watu wanaona ni jambo jepesi kutoa kauli chafu dhidi ya viongozi na utovu wa nidhamu mbele yao. Tudumishe utamaduni wetu ambao mdogo humheshimu mkubwa na mkubwa anamhurumia mdogo. Namba 5, tunasisitiza kwamba mzozo au mgogoro wowote ndani ya taifa letu utamalizwa na sisi wenyewe wa Tanzania. Narudia hapo, tunasisitiza kwamba mzozo au mgogoro wowote ndani ya taifa letu utamalizwa na sisi wenyewe wa Tanzania kwa kukaa chini pamoja. Kukaa pamoja kutapanda mbegu ya maelewano na kuzaa matunda ya amani na upendo. Tunakariri kwa sauti pana Kwamba nchi yetu ina dini na makabila mengi, lakini sisi wote ni Watanzania na nchi yetu ni moja. Mwenyezi Mungu ibariki Afrika, ibariki Tanzania, wabariki raia na viongozi wa Tanzania.
Amin. Amin.
Tubariki na utushike mkono sisi tuliokusanyika hapa na kila anayetakia mema nchi yetu. Shukran.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.